Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Shalom watoto wazuri wa Mungu.
Shalom, beloved children of God.
Nimefurahi sana kuwaona.
I'm happy to see you.
Ninyi ni watu wa thamani sana.
You are very precious people.
Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu.
And I thank God for you.
Awali ya yote namshukuru Mungu kwa neema,
First of all, I thank God for grace and the favor.
nafasi na kibali. Hivi tulivyo leo ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
The way we are today is because of the grace of God.
Ukimtoa Yesu kwenye equation ya maisha yetu,
When you take Jesus out, katika swali of our lives, we are nothing.
sisi si kitu. Hivyo ninamtukuza Mungu sana
So I glorify God a lot
kwa ile neema ambayo ametupatia.
for the grace that He has given us.
Lakini kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu baba yangu.
But in a special way, I thank God for the minister of God, my father.
Baba, ninakushukuru sana
Daddy, I thank you very much.
na ninaheshimu uwekezaji wa Mungu ndani yako.
And I honor the investment of God inside you.
Asante kwa malezi baba,
Thank you for mentorship.
na asante kwa kunivumilia.
And thank you for tolerating me.
Asante kwa kuniokota.
Thank you for picking me up.
Mimi naweza nikasema nimeokotwa tu
I can say I was just picked up.
na Mungu akanistahilisha kwa neema yake.
And God made me deserve by His grace.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba, mtu pekee aliyenitambulisha kwa Yesu Kristo.
I thank God for the Father, the only person that introduced me to Jesus Christ.
Baba kila siku anatoa ushuhuda wetu.
Daddy normally gives our testimony.
Sisi nimekutana na baba.
Since I met Dad,
Rejoice ambaye unamuona leo sio yule wa miaka hiyo.
the Rejoice you see today is not the one.
Nimeona transformation kubwa kwenye maisha yangu kimwili na kiroho.
I've seen mabadiliko kimwili and physically and spiritually.
Kwa neema hii nimeona Mungu akifungua familia yangu.
For this grace, I've seen God delivering my family.
Kupitia mimi Mungu amewasaidia wadogo zangu.
Through me, God has helped my youngsters.
Kwetu tumezaliwa wanne
We are born four of us.
na mpaka sasa watatu Mungu ametupa neema ya ndoa.
And three of us, God has given them grace for marriage.
Baba, kwa ruhusa yako naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana.
Daddy, with your permission, I want to take this chance to thank God.
Tulipata neema wakati fulani kwenda kwenye engagement ya mdogo wangu anayenifuata.
We got a grace to go for the engagement of my second youngster.
Na baba akasema neema ambayo ilimsaidia dada yenu,
And he said, the grace that helped your sister,
neema hiyo itawasaidia na ninyi.
the same grace shall help you.
Sisi kwetu sio familia ya kikuhani,
We are not a priesthood family,
lakini Mungu alinihurumia tu.
but God had mercy me.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba.
So I thank God very much for my father.
Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa neema ya uzao.
But also, I thank God for the grace of the fruit of the womb.
Baba ameshasema tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kijana.
Daddy has already said, we glorify God for the young man.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu ametuhurumia tu, ametubariki tena.
God has just have mercy on us. He has blessed us again.
Tunamrudishia sifa na utukufu.
We return to Him glory and praises.
Lakini kipekee nalishukuru kanisa
But in a special way, I thank the church
na salamu nyingi za pongezi, na wengine walitoa sadaka zao.
and many greetings of congratulations. And others gave their offerings.
Pale mlipotoa Mungu awabariki sana.
Where you gave out, God bless you very much.
Mungu asiwapungukie na Mungu awape neema.
May God not leave you empty-handed. And God give you grace.
Maneno hayatoshi kumshukuru Mungu.
Words are not enough to thank God.
Baba, mimi ninakushukuru.
Daddy, I thank you.
Natamani dunia nzima ijue
I wish the whole world to know
kwamba hivi nilivyo
that the way I am
ni kwa sababu kuna mtu amekubali kunilea.
is because there's someone that has agreed to mentor me.
Kuna hatari nyingi sana Mungu amenivusha.
There are many dangers that God has crossed me over.
Nyingine nimeona baba akinifanyia deliverance hata kwenye ndoto.
Others have seen God delivering me in dreams.
Nyingine hata adui alipotaka kuniharibu, baba Mungu alisema naye,
Even when the enemy wanted to destroy me, that day was spoken by God.
akanifungua na madhabahu za baba zangu,
He delivered me from the altars of my father,
akanitoa kwenye mipaka ya familia.
took me from the limitation of the family.
Hata leo kwa uchache tu ninamshukuru Mungu.
Even today, I thank God.
Kanisa ninawapenda.
Church, I love you.
Asante kwa kutuombea.
Thank you for praying for us.
Asante kwa kusimama na maono haya.
Thank you for standing with this vision.
Asante kwa kukubali wito ambao uko ndani ya mtumishi wa Mungu baba yetu.
Thank you for accepting the call that inside our Father.
Nataka nikwambie kama kweli umejiambatanisha na neema na madhabahu hii.
I want to tell you, if truly you've connected yourself with the grace of this altar, kitu kimoja najua,
One thing I know, Mungu amemwita baba yetu.
God has called our Father.
I will testify this
Ninaweza kushuhudia hiki
hata mwisho wa pumzi yangu.
until the end of my breath.
Our dad has been called by God.
Baba yetu ameitwa na Mungu.
Hesabu za kibinadamu zinakataa.
Human reasons rejected.
Umri unakataa.
Age rejected.
Family background inakataa.
Historia ya familia rejected.
Lakini neema ni kubwa.
But the grace is great.
Ninataka nikusihi mtoto wa Mungu.
I want to implore you, child of God.
Mimi huwa namuomba Mungu anisaidie.
I normally ask God to help me.
Na maombi haya nakuombea na wewe Mungu akusaidie.
And these prayers I pray for you.
Yale maono ambayo baba huwa anasema,
The vision that our daddy normally says, he normally tells us,
huwa anatuambia hata theluthi ya kile Mungu alimuonyesha wakati anamuita hakijatokea.
even a quarter of what God showed him has not happened.
Natamani uwe sehemu ya maono hayo.
I want you to be a part of these visions.
Natamani Mungu atupe mwendo, tumalize mwendo wetu salama, na kazi haitaharibika,
I desire for us to finish safely. And this work shall not be destroyed.
na utukufu wa Mungu utaonekana mahali hapa, na yale Mungu alokusudia kufanya kwa utukufu wake
And the glory of God will be seen in this place. And what God has intended to do by his glory, we shall see them openly.
tutayaona wazi. Baba, tunakushukuru.
Daddy, we thank you.
Asante kwa kukubali wito wa Mungu.
Thank you for accepting the calling of God.
Asante kwa kusema ndio kwa Bwana.
Thank you for saying yes to the Lord.
Mungu akujaze mema na neema.
May God fill you grace and goodness.
Amen. Mungu awabariki.
God bless you.
Asante Baba.